Madereva wa miraa wameagizwa kuwa makini barabarani na kuwa waangalifu kwa watumizi wengine wa barabara. Agizo hilo lilitolewa na Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, ambaye amesema haya katika kongamano la Jukwaa la Usalama la Embu. Aidha, Murkomen alithibitisha kupokea lalama kuhusu kero za madereva hao barabarani, akitaka viongozi wa mashirika wanayosimamia miraa kuchukua nafasi ya ziara yake kushiriki kikao ili kuwa na mapatano kuhusu matarajio ya serikali na pia yale ambayo wangetaka waziri huyo na wizara yake iangalie ili kufadhili biashara hiyo kwa njia ambayo haina mgongano na wengine katika jamii. Murkomen amekuwa katika ziara ya mashinani kujadiliana na wakazi katika maeneo tofauti humu nchini kuhusu masuala ya usalama.
Amesema hapo wakulima wenyewe.
Result of overspeeding vehicles, particularly those ones carrying miraa. It's a big problem in this area, and there is a meeting that is going to be convened by a county security team that involves the KeNHA and NTSA, and that meeting will agree on way forward. We request those who are in charge of this miraa business, including the associations that are managing miraa and muguka business, to really be mindful of other people's lives and to cooperate, because some of them have not been coming for these security meetings when they are called for security meetings. We want people-centered decisions so that then we can reduce accidents, because there are many complaints from the people of Embu that as a result of these overspeeding vehicles, we are losing lives unnecessarily.